Hello. Okay, I hope uko poa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye YouTube channel. Leo naenda kuelezea namna ya kuondoa copyright claim kwenye channel yako ya YouTube. Kwenye channel ya YouTube. So moja kwa moja utaenda kwenye channel, utaenda kwenye Google Chrome, then utaenda kwenye YouTube. So then ukishafika sehemu hii ya sehemu inazoonyesha baada ya kufungua sasa YouTube yako, baada ya kufungua YouTube yako utaenda sehemu ya akaunti yako hapa. Ukishafika hii sehemu utanyosha moja kwa moja kwenye sehemu hii hapa ambayo imeandikwa YouTube channel. So then baada hapo uta click. So then baada ya kuifungua utasubiri ifunguke, na ikishafunguka itakuletea sasa channel yako hii hapa, channel yako. So ukishafika hapa unatakiwa uende kwenye sehemu ya content ambayo ni hii hapa. Baada ya hapo utasubiri ifunguke, na ukishafunguka unakuta ni hii hapa, kuna video ziko tatu. Kuna video ziko tatu, kuna ya kwanza, kuna ya pili hapa na ya tatu. Moja kwa moja tukiangalia upande hapa, kuna hii moja imeandikwa copyright, then hapa none, kwamba haina, hii hapa none. I hope nadhani naiona eh. So ukishafika hapo utaenda hapa kwenye copyright, hapa kipengele cha copyright. Then baada ya kwenda hapa kwenye kipengele cha copyright utapandisha hapa sehemu ya juu yenye maandishi ya blue ambayo imeandikwa see details. Utafungua hiyo see details. So then baada ya hapo itakuletea kwa mfumo huu hapa kwamba not affected, kwamba channel haijawa affected licha ya kwamba ya hizi copyright. Kwamba copyright ni kwa maana kwamba umechukua content ambayo muhusika yani kaidhihirisha kabisa kwamba ni ya kwake yeye. Hii ukiangalia hii content hapa ambayo ilikuwa imepostiwa, hii ilikuwa ni DJ Mixer.
Navutia kama ringtone, kwa uzuri napiga bao kama ping pong.
So
Na kuzuri kwa
hii ilikuwa ni DJ, hii ilikuwa ni DJ Mixer. So then baada ya DJ Mixer kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimekuwa restricted. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimekuwa restricted.
Hello? Hello?
Okay, so then baada hapo tunakuja sasa tunaangalia vitu ambavyo vimekuwa restricted. Hapa kuna wimbo unaitwa Harmonize. Harmonize wapo kwenye status yake inaitwa no impact. Then tukija hapa tunakishuka tena kuna Alikiba hii hapa no impact. Kuna Jux hii hapa then imekwambia no impact. Kuna Baba Levo Amen hii no impact, no impact. Tunarudi tena hapa, tunashuka tena chini, kuna wimbo wa Tajiri hapa. Then maelekezo hapa yanasema video cannot be seen or monetized, blocked in all territories, kwamba kwa hiyo hii imefungwa. Kwa hiyo kuna mwingine tena huu hapa, kuna Rayvanny Melody Dance pia imekuwa restricted, umesababisha YouTube yangu video yangu isiendelee kutazamwa kwa sababu ya copyright. So then baada bila kupoteza muda utaenda kwenye kipengele cha select action, utabonyeza hiyo select action. Then baada hapo utasubiri ifunguke. Kisha funguka kuna option sasa ambazo nimeletewa select action. Kuna triple out segment, kwamba ni kati kile kipengele kipande ambacho kina huo wimbo ambao una copyright. Okay, so then kwa hiyo hapa option ambayo moja kwa moja tutaichukua ni hii hapa ya kutriple. Hii ndo salama zaidi. Kwa hiyo tuta triple hapa, nitabonyeza hii hapa triple.
Then baada ya kubonyeza triple nitakuja nita accept hapa chini kwamba kwa kubonyeza continue namna hiyo. Then baada ya hapo sasa kipande ambacho kinaenda kukatwa ni hiki hapa. Hiki ndo kwamba kinadhihirisha urefu kwamba ni kutoka hapa mpaka hapa. Hiki kipati kitaenda hiki kipande kitaenda kukatwa, hakitakuwepo, tuna kimute, tuna kitriple. Kwa hiyo hapo itakatwa kuanzia hapa mpaka hapa, then hii sehemu ya nyuma itaendelea, na hii hapa kutoka hapa kuja huku itaendelea. Hii imeniambia trip. Unaweza ukafuatilia sasa ukabonyeza ile nani nzima, wewe uangalie kipande kizima ambacho kinaenda kutolewa kwa kubonyeza hapa neno preview tripled video, trimmed video. Okay. Remove the part of your video where copyright content has been claimed. So then baada hapo utabonyeza continue. Then inakuja na confirm. Ready to trim, kwamba uko tayari. This process might take a while after your video has been trimmed. We will update any viewing or monetization restriction. The video will be remain in the current state until this process is complete. So then baada ya hapo utabonyeza kwamba utathibitisha sasa, hapo utabonyeza trim. Baada ya hapo utasubiri load namna hiyo, hapo itafunguka kwa style hiyo hapo. Kwa hiyo hapa haitakuruhusu uendelee tena kutrim. Kwa baada ya hapo sasa utatoka hii sehemu, kwa sababu hapa hainiruhusu tena nifanye selection zingine, lakini kwamba sehemu ambayo inaenda kutolewa ni hii hapa. Halafu then tutasubiri baada ya muda fulani, unaweza kusubiri baada ya dakika kama 10 au 5, then utarudi tena tutatoa tena hiki kipande hiki hapa, tutakuja tutatoa na hii hapa, then nyimbo zitakazokuwa zimebaki ni hizi hapa. Hizi ndo zitabaki salama kwamba hazina impact, no impact. Okay, mpaka hapo I hope tumeelewana. So nikutakie kazi njema, majukumu mema. Naomba pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kushare link pia. Asanteni.